Bwana Yesu asifiwe. Niliposikia habari za kuja huku nimekuwa na maswali mingi. Kaandika kuuliza hao watu wa Nyanchabo, nasikia Nyanchabo CBC ni kanisa kubwa, ni kanisa ambalo limeendelea. Sasa nitazungumza na wao nini? Nikawa namsihi Mungu ya kwamba Mungu nipe ujumbe wa kuzungumza na watu wako. Lakini Mungu akanipa neno jepesi sana ili kwamba nizungumze na kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu kile cha pili cha Wafalme, Second Kings, kitabu kile cha pili cha Wafalme, mlango wake ule wa 5, nitasoma mistari michache. Naamini kwamba Mungu atakuwa anatubariki. Kichwa cha ujumbe kinasema lakini ana ukoma. Sema hivi, lakini ana ukoma. Wale wazungu wanasema but he is a leper. Lakini ana nini? Ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma mistari michache alafu nitakuwa nalileta neno la Mungu. Mlango ule wa 5 na mstari wa kwanza, Biblia inasema basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Na tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Turuke mstari wa 15. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake, akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee mbaraka kwa mtumwa wako. Baba, katika jina la Yesu, napenda nikushukuru, napenda nikubariki kwa sababu ya neno lako. Ninapolizungumza, mfalme wa amani, leta tafsiri yako na Mungu, watu wako wanapoketi kulipokea neno hili likafanyike msaada kwao, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye umezungumza maneno haya. Ninakutukuza kwa sababu ya kanisa hili, ya kwamba Bwana umenipa nafasi ya kusema kwenye madhabahu haya. Jehova, ninanyenyekea ili kwamba wewe uinuliwe. Asante kwa sababu watu hawa Jehova wote wamekaa kulisikiliza. Ninaomba ya kwamba Bwana mafunuo yako yakaingia ndani yao na Bwana ukaweze kuwasaidia. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze habari za ukoma, ya kwamba neno la Mungu linazungumza juu ya watu wachache ambao wametajwa katika Biblia. Mtu wa kwanza ametajwa ni Naamani, mtu wa pili ametajwa ni msichana ambaye hajatajwa jina lake, na mtu wa tatu anaitwa nabii mtumishi wa Mungu Elisha. Wapendwa watumishi wa Mungu, kuna wakati unaweza kuwa katika shida, kuna wakati unaweza kuwa katika mateso, kuna wakati unaweza tembea watu wakakuona uko sawa, lakini ndani yako kile unachopitia ni wewe unajua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unapobaki mwenyewe unakuwa na maswali ya kujiuliza, unasema mimi nitakuaje? Mimi nitaendelea endeleaje? Unakuwa mtu wa kujihurumia kwa sababu wewe ndiye unajua kile unachopitia. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika taifa la Washami kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Naamani, jemedari mkuu wa jeshi la Shami. Watu walimheshimu, watu walimsikiliza, mfalme alimpa heshima zote, lakini neno la Mungu linasema pamoja na sifa alizopewa alikuwa na tatizo moja, alikuwa na ukoma. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Wakati Naamani alienda vitani, alipigana akaleta ushindi katika taifa lake, watu wakamshangilia, watu wakamsifu. Yawezekana walitunga nyimbo juu yake ya kwamba amefanya mambo makubwa, lakini walichokosa kuelewa ni kwamba ilipokuwa inafika usiku, Naamani alikuwa anakaa chini, anaangalia vidole vyake vile vilivyopakatika, anaangalia damu zinatoka kwenye miguu yake, aikora, anasema ni nani ataweza kunisaidia? Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme na mtu wa Mungu ya kwamba wakati mambo yamekuwa mazito, wakati Akachukuliwa mateka, akaenda kutumika katika nyumba ya Naamani. Wakati anapoona Naamani analia, anajihurumia, yule msichana akakaa, akaangalia, akamhurumia bwana wake, akasema laiti huyu angejua kwamba kuna nabii Israeli, angekimbia pale, angepata msaada. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nitabiria kwamba kama watu wangejua kwamba kuna msaada hapa, wangekimbia wapate msaada ambao unapatikana katika nyumba ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Yule mtoto akahurumia yule baba. Namuona vidonda vinamuuma kweli kweli, jamaa anajihurumia. Akasema laiti bwana wangu angejua ya kwamba kuna nabii Israeli, angeenda pale, nabii angemsaidia. Kwa bahati nzuri kuna mtu alisikia mambo yale, akasema, akamwambia Naamani, sikia, kuna mtu pale Israeli ambaye anaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, tukiwapa nafasi, kila mtu aeleze historia zake, kila mtu aeleze yale anapitia, kila mtu ajieleze vita alivyo navyo, unaweza shangaa. Lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu kuna msaada. Kwa Mungu kuna mambo ambayo hayawezekani, yanawezekana kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wengine wetu tulikulia familia za kudharaulika, ichikatutitare na mwelekeo ambapo hatungesimama mbele za watu tuseme kwamba tunamjua Mungu, lakini Mungu ambaye anapeana heshima, Mungu ambaye anakumbuka wale waliodharaulika, Mungu ambaye haoni kama mwanadamu. Leo hii tunaweza simama tuseme hakika tumeona Mungu akitusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na wazazi, unaweza kuwa na kila kitu, lakini unafika mambo yameshindikana, hakuna mtu wa kukusaidia, unabaki wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nipe ushuhuda kidogo. Siku moja, Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa mchungaji wa miaka mingi, si miaka michache, nimekuwa mchungaji wa miaka mingi, labda askofu anaelewa, lakini namshukuru Mungu kwa mambo yote, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Siku moja kuna mshirika wangu akawa ameaga, nikahurumia kanisa, nikasema sitaki kunyanyasa kanisa, nikasema wacha nijitafute niangalie vile nitasaidia. Nikasaidia mahali nilisaidia, lakini ikafika siku tunaenda kuleta mwili kutoka Migori, hiyo ndio siku nilipata ajali. Nikajipata nilikuwa unconscious for 2 days, kwa siku mbili sijitambue. Nilijitambua siku ya tatu nikiwa Kisii hospitali. Pale Kisii haikuwezekana, wakaniambia nipelekwe Tenwek. Pale Tenwek haikuwezekana, nikaenda sijui inaitwa Moi Referral Teaching ikiwa hapo Eldoret. Nikawa najihurumia. Wakati mwingine ninakaa najifunika blanketi, niko ndani ya blanketi ninalia, ninajililia kama mtoto, nasema kweli ipo siku nitatoka hapa. Lakini ninamshukuru Mungu ya kwamba leo hii hata mtu hawezi jua kwamba niliumia. Nimeona Mungu akinisaidia, nimeona Mungu akinibeba, nimeona Mungu akitoa uponyaji ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko yanasema yule Naamani wakati taarifa ilifika, akamwambia mfalme wake apeleke waraka kwa mfalme wa Israeli ili kwamba Naamani akaweze kusaidiwa pale. Jina la Bwana libarikiwe. Waraka ukamwendea mfalme wa Israeli. Wakati mfalme wa Israeli alipokea waraka, neno la Mungu linasema kitu alichofanya, aliogopa, aliangua mavazi yake, akasema mfalme wa Shamu amepanga vita juu yake, lakini ashukuriwe Mungu wa Israeli ya kwamba katika taifa la Israeli kulikuwa na nabii. Nabii aliposikia taarifa hizo akamwambia mfalme, mfalme usiogope, maana mambo haya nitayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Bwana, jina la Bwana libarikiwe. Safari ikapangwa. Naamani na watu wake wakaenda kwa Elisha. Wakamwambia Elisha, tunahitaji utusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kuita Mungu. Mwanzo asa kuikorora, asa kuika kusokeja, unakosa mtu wa kukusaidia, unakosa msaada. Hata kama uliwategemea wazazi, wanakosa msaada wa kukusaidia. Ulitegemea kanisa, kanisa linakosa kukusaidia. Ulitegemea watu wakubwa, wanakosa kukusaidia. Unabaki wewe na Mungu wako. Unamwambia Mungu, hapo ukinitoa nitakutumikia. Lakini binadamu ni waongo.
Mungu anakuwa mwaminifu, anakusaidia na kutoa pale, na baada ya kutoa pale unaacha kazi, unasema hata mpigo haisijali kwa sababu nimepona. Lakini nataka nikwambie, wakati Mungu amekusaidia usisahau yale Mungu amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau kile Mungu amekutendea. Wakati Naamani amefika kwa mtumishi wa Mungu nabii akamwambia, mimi sina mambo mengi, nataka uende katika mto Yordani ukajichovya mara 7 na utakuwa salama. Yesu asifiwe. Imagine jemedari mkubwa anaambiwa aende mtoni aingie mara 7 atakuwa salama. Akasema, kwani kule kwetu hakuna mito mikubwa? Akataja mito mikubwa, mito mizuri, mbona ninaambiwa niende Yordani? Lakini wale watumishi wake wakamwambia, fanya kama ulivyoagizwa na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Akaenda Yordani. Alipokuwa pale Yordani, akaingia mara ya kwanza, ngozi yake ikabaki tu vile vile. Mara ya pili ngozi yake vile vile. Mara ya tatu mpaka mara ya 6 ngozi yake ikiwa vile vile. Lakini mara ya 7 ngozi yake ikabadilika. Neno la Mungu linasema ikawa kama ngozi ya mtoto mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nitabiri kwenye madhabahu haya ya kwamba pamoja na matatizo tunayopitia, pamoja na shida tulizo nazo, pamoja na changamoto za maisha, nataka niseme katika jina la Kristo Yesu, mambo yanaharibika na shetani anachanganyikiwa. Tunapata nguvu mpya, tunapata uwezo mpya, tunapata kibali kipya, tunasonga tukimuona Mungu akitusaidia katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Pamoja na shida tulizo nazo, tunaweza kaa tukajifariji, tunaweza kaa tukajiweka tuko sawa, lakini tunaumia pole pole. Lakini yupo Yesu mahali hapa ambaye ameshuka asaidie mtu. Yupo Yesu mahali hapa ambaye ameshuka amponye mtu. Yupo Yesu mahali hapa ambaye ameshuka amfungue mtu. Yupo Yesu mahali hapa ambaye ameshuka akakusaidia mchana wa leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kiwango chako cha cheo, haijalishi umesoma mpaka wapi, haijalishi uwezo ulio nao, haijalishi isako tereko mahereke somoe. Shetani angalii mali ulizo nazo, shetani angalii ukubwa wako, shetani angalii heshima ulizo nazo. Shetani anachoogopa ni damu ya Yesu Kristo. Wakati damu hiyo inapotajwa, mapepo yanafungika. Wakati damu ya Yesu inapotajwa, laana zinaachilia. Wakati damu ya Yesu inapotajwa, mapepo yanachanganyikiwa, yanapiga kelele, yanasema hapa hatuwezi. Ndipo anasema mchana wa leo ya kwamba tunatangaza damu ya Yesu yenye nguvu, uwezo na mamlaka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Siku moja nikiwa mkutano kule Nyatike nikihubiri Yesu kule ndani Makata, kijana mmoja akaja, kijana wa form 4, wakasema huyu shule ameambiwa asiende maana kansa imemchapa hawezi tembea. Lakini ninamshukuru Mungu wa Israeli ya kwamba siku moja nikiwa nimekaa napigiwa simu, njoo tusherehekee maana kijana amepona. Yesu ni mkuu, Yesu ni mkuu. Yeye halinganishwi na chochote, yeye halinganishwi na vitu ulivyo navyo, yeye halinganishwi na uwezo ulio nao. Yesu ni zaidi ya vyote, yeye ni yote katika yote. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, kanisa la Mungu. Haleluya, haleluya. Jamaa na kisomo chake, jamaa na uwezo alionao, anapewa masharti machache. Leo hii watu wanapoambiwa na watumishi wa Mungu fanya hili na hili na hili, wanaangalia kama wamewazidi, wanaangalia kama wako na akili sana. Nataka niseme ya kwamba hicho hakitakusaidia. Kile kitakachokusaidia ni moyo wa kunyenyekea na kushuka, moyo wa kutafakari wema wa Bwana, moyo wa kumtafuta Mungu, moyo wa kusema Baba niko hapa. Mungu ndiye atakayekusaidia. Wanadamu wanaweza kukuacha, wanadamu wanaweza kukutupa, jamaa inaweza kukukataa, lakini Yesu atabaki na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumemwona Mungu akisaidia watu. Tumemwona Mungu akifanya makubwa. Tumemwona Mungu akiokoa. Tumeona Mungu akibadilisha. Tumeona Mungu akibadilisha watu historia. Tumemwona Mungu. Wengine wameteswa na historia za familia, lakini mchana wa leo ninatangaza Yesu aliye hai. Mchana wa leo ninatangaza habari za Simba kabila la Yuda. Mchana wa leo namtangaza shujaa wa msalaba. Mchana wa leo natangaza Yesu aliyeshinda kifo na mauti, ya kwamba
Hai. Nina sababu ya kumshukuru Mungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe.